Mi majina yangu kabisa naitwa Offen Francis Chikola, lakini unavyocheza mpira katika level za utotoni watu wanakuwa wanafananisha kutokana akiona wewe kipaji chako. Nimekuwa nikifananishwa na hilo jina pia, lakini kuna jina moja ambalo pia ukienda Morogoro kama ukitaja Chikola unaweza usinipate, ili ukitaja Lampard ndio unanipata zaidi.
Jina la Lampard ni jina maarufu zaidi. Kwa nini walikuita Lampard kipindi hicho? Kwa sababu chini ya Profesa Madundo watu ukimtaja bwana Lampard watu wanakupata. Kwa nini Lampard?
Yaani jina la Frank Lampard hiyo.
Lampard historia yake ni, ngoja nikupe kidogo. Lampard limekuja kipindi nimetoka kijijini kwa mzee, ilikuwa darasa la 5 na la 6, nikawa nimerudi kumaliza darasa la 7 Morogoro mjini. Sasa ikawa mzee alininunulia jezi ya Chelsea, nyuma imeandikwa Lampard. Kwa hiyo sasa nilipofika pale mji mpya nilikawa nimekaa, nikawa sasa nimeenda kuomba kufanya mazoezi Championi. Kama unavyojua Championi walipita kina Kichuya.
Ya kina Shiza ile.
Sasa nilipoenda kufanya mazoezi pale, kutokana na mwalimu alivyoniuliza unaitwa nani, nikamwambia naitwa Offen. Akasema wewe jina lako gumu bwana, mimi nitakuwa nakuita hilo la Lampard la Chelsea. Ndio hilo jina lilipoanzia hapo.
Limekusaidia nini jina la Lampard katika maisha yako tu ya soka? Kwa sababu kuna mtu kifananishwa naye lazima utamfuatilia, utakuwa inspired naye kwa namna vitu ambavyo anakuwa anafanya vinaweza vikawa vina mchango kidogo. Limekusaidia vipi?
Nikawa nafanya mazoezi, lakini kwa bahati mbaya ile academy kwa muda mfupi ikawa mwalimu amesafiri, ikawa hamna msimamizi. Kwa hiyo sasa kipindi nafanya mazoezi pale tukawa tunacheza mechi tofauti. Kumbe kuna kituo cha Moro Youth, Moro Kids, kuna mwalimu Majuto akawa ameniona. Kwa hapo sikia kituo kile kimenanilia, akanitafuta, akaja paka nyumbani kuniomba na mimi nikajiunga. Sasa nikawa nafanya mazoezi pale, lakini ikawa imekuja tu bila kujua naitwa Lampard, lakini nikawa na nguvu ya kupiga mashuti. Piga mashuti basi kila mtu Lampard, Lampard, Lampard.
Mimi nataka niambie, mpira umekusaidia vitu vingi sana katika maisha yako. Umeweza kusema kama mlezi wako, mfadhili ambaye amekusaidia vitu vingi katika maisha yako, kwa maana kuanzia elimu mpaka mambo yako ya kisoka, Profesa Madundo Mtambo. Hii unaichukuliaje? Mpira una maana gani katika maisha yako? Maana umeweza kukusaidia vitu vingi sana ambavyo kama leo hivyo ulivyo.
Mpira kwa kweli kama ulivyosema umenisaidia vitu vingi. Kwanza paka mimi nafika leo ni kwa sababu ya mpira. Hata kufahamiana na Profesa Madundo kwa sababu ya mpira, na ilikuwa kwamba nipo nasoma shule, natokea nyumbani, lakini nikawa nipo katika mazingira ambayo magumu ya kuishi. Kwa hiyo profesa akajitokeza kwa msaada mwalimu Majuto sasa. Akasema huyu kijana anamaliza darasa la 7 anatakiwa arudi kijijini kwao. Lakini tayari walikuja wazungu wa Aspire Football Dreams katika wachezaji 400 Morogoro, walituchagua wawili, mimi nilikuwa miongoni mwao. Lakini nikaendaga Umitashumta baada ya kumaliza hivyo darasa 7, nikachukua wachezaji bora Kibaha hapo. Sasa akasema huyu mtoto anarudije kijijini? Kwa nini asibaki hapa acheze mpira? Sasa mimi namsaidiaje? Yule mwalimu hakuwa na uwezo wa kunisaidia. Kwa akaomba msaada kwa walezi hao. Kweli akajitokeza Edna Lema, unamjua, na Madundo. Kila mtu akawa anasema huyu mtoto namtaka mimi, mtoto namtaka mimi. Lakini mwisho wa siku Profesa Madundo kutokana na ukubwa wake, Edna akakubali.
Wanagombania.
Akasema haya, kaishi naye. Ndo Madundo akanichukua, nikawa naishi kama mwanae, nimekaa kwake, nikawa nimesoma sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4.
Na aliwalea wewe na Kichuya kama sijakosea.
Alitulea mimi na Kichuya, alitulea mimi na Kichuya. Kwa mama Madundo naye akawa anampenda sana Kichuya, ananipenda sana mimi kama watoto zao. Kwa hiyo naweza kusema mpira umenisaidia kukutana na watu ambao wamenisaidia pia kwa maisha yangu.
Wakati upo sekondari sasa, umetoka shule darasa la 7 sekondari. Bahati nzuri tunaweza tukusema bwana darasani haukuwa mzuri sana. Kwa lugha nyingine tunasemaga sisi bwana Lampard hakuwa na akili, au sio?
Yeah.
Lampard hakuwa na akili darasani.
Sawa.
Lakini
Ni kweli, ni kweli. Max zilikuwa 0.
profesa akakupeleka VETA.
Max zilikuwa za chini sana.
Max kusema za ukweli hazikuridhisha kuendelea katika elimu inayofuata ya form 5 na 6.
Ya sekondari.
Kwa akaniita, akakaa chini akaniambia tunafanyaje. Yeye alikuja na wazo la kwenda kunipeleka VETA nipate uzoefu lakini niendelee na mpira. Ila mimi binafsi moyo wangu toka unaniambia cheza mpira. Nikamwambia mzee, kutokana na ule mtu wa elimu akanielewa, kwa sababu mimi pia wakati namwambia nilikuwa sijisikii vizuri kutokana naye Alivyonilea alikuwa anatamani kama yeye alivyocheza mpira na kusoma mpaka level ya juu. Kama unavyojua mpira alicheza, watu wanamjua Tanzania, lakini amesoma mpaka level ya profesa.
Na ndoto za Offen Chikola kwenye mpira ni kufika kwenye level zipi? Au hapa kufika ndo amesharidhika tayari?
Hapana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ananiona naongea leo hii, ndoto zangu imekuwa ni kufika mbali zaidi kwa huu mpira, level za juu, top player kama kina Mbwana Ali Samatta, Tanzania Simon Msuva ambao tayari wametuonyesha kwamba inawezekana, na mimi ndio ndoto zangu hizo.
Tuzungumze hivi karibuni sasa. Unaonekana ni kama mna mazoea fulani hivi ya kumfunga kipa wa Yanga, namzungumzia Djigui Diarra ukiwa na Geita Gold, lakini pia hivi sasa ukiwa na Tabora United. Unaweza kumzungumzia Diarra ni kipa wa aina gani kiasi ya wengine kushindwa kumfunga na wewe kuwa ni rahisi kwako kuweza kufunga?
Diarra ni kipa mkubwa, mimi nakiri hilo kwa sababu sisi pia wachezaji tunafuatilia mpira, tunakaa tunaangalia mtu mzuri, mchezaji mzuri unamuona. Diarra ni kipa mkubwa na mimi kumfunga naweza kusema kama imekuwa bahati tu, kwa sababu unakutana na wao unashangaa upata nafasi unafunga, lakini mechi nyingine za timu nyingine unashangaa ufungi, lakini nyingine unafunga, lakini unapokutana na Diarra inakuwa kama ni bahati tu naweza kusema.
Mimi nataka nifahamu siri. Unajua aina ya magoli yako ambayo nakufuatilia ni yale magoli ambayo unafunga ukiwa kwenye mwendo, kwa maana ukiangalia tangu yale upo Geita, uko tangu upo hapa Tabora, magoli yako unafunga. Pia una first touch nzuri sana. Nini siri ya wewe kuwa bora katika maeneo hayo mawili? Kufunga huku ukiwa unakimbia, lakini pia ukiwa na first touch nzuri. Magoli ya Yanga uliofunga, touch ya kwanza, touch ya pili ipo kambani.
Ubora nafikiri kutokana nimelelewa kwenye kituo cha Moro Kids ya Moro Youth. Kama unavyojua pale tulikuwa tunakutana na mazingira mazuri ya kujengwa, kufundishwa mpira toka mdogo, jinsi ya kupiga pasi, jinsi ya kutuliza. Kwa ile misingi nafikiri mimi ambao nimejitengenezewa toka udogoni ndio inanifanya niwe na tachi nzuri za kufinish nikiwa katika mwendo.
Mchezaji gani ambaye wewe unamkubali zaidi katika eneo ambalo wewe unahudumu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwenye ligi soka Tanzania bara kwa sasa, si ndio? Mchezaji ambaye namkubali wapo
Watatu.
wengi wanafanya vizuri. Naweza kusema kwenye timu yetu Yakuba anachezaga ndani, lakini mara nyingi movement zake anatoka pembeni, umeshanielewa. Lakini kwa timu nyingine ukiangalia Yanga labda Pacome, ukiangalia Singida wana jamaa mmoja anavaa jezi namba 60, nahisi ametoka ASEC Mimosas, ni mtu hatari.
Tutarajie kumuona Offen Chikola kwa msimu huu pengine akiwa kwenye ile list ya wafungaji bora.
Nacheza kwanza kwa ajili ya kuisaidia timu, lakini kama mshambuliaji ina maana unawaza kupata magoli. Kwa hiyo lolote ambalo litalotokea kwenye hiyo listi, nadhani kwa uwezo wa Mungu nitafurahi, lakini kwanza lengo langu mimi sio kuwa mfungaji bora, lengo kuisaidia timu. Kifunga goli ambalo limeipa timu matokeo ndo kitu bora zaidi.
Mmoja kati ya mawinga wachache ambao wana uwezo pia wa kufunga ni wewe Offen Chikola. Katika ligi tangu ligi daraja ya kwanza mimi naanza kukufuatilia, maanake ulikuwa nadhani kama mfungaji mara mbili Fountain ulikuwepo, na pia kuna timu gani nimesahau, Mawenzi ulikuwa mfungaji bora.
Mawenzi Market.
Kama ukapata nafasi, maanake sasa hivi jina lako linatajwa kama huenda kwenye vilabu hivi viwili kwa wachezaji wa ndani ambao wamefanya vizuri kutokana na performance yako ukajiunga. Ukijiangalia kwa namna yako ambavyo ukiwa na uwezo mkubwa wa kufunga, unaweza kucheza bila pressure yoyote katika hizi timu? Maanake vijana wengi sasa hivi wanakuwa wanashindwa, wanacheza msimu mmoja.
Binafsi naweza kusema sina shaka juu ya hilo kwa sababu kama mchezaji malengo yangu kucheza timu kubwa, kucheza level kubwa. Ina maana huwezi kwenda kucheza level kubwa kama utashindwa kucheza katika vilabu vikubwa. Kwa hiyo na imani kama ikitokea nafasi basi nitaenda kufanya vizuri. Sina shaka kabisa na hiyo.
Niambie message ambayo ushawahi kupewa na wachezaji waandamizi wakubwa, maanake Morogoro kuna kuwa na vile vipindi lazima kama unavyotoka wewe kuna watoto wanawasikiliza mkirudi. Maneno gani ambayo uliambiwa ukakaa ukasema da, haya yamenisaidia kufika hapa, na mchezaji gani alikwambia?
Wachezaji wengi katika maisha yangu ya soka naweza kusema nimekutana na waandamizi wengi. Kama Jabiri Azizi Stima unamjua, mara kwanza kabisa naenda Ndanda, ni mtu ambaye mkubwa nimekutana naye kwenye mpira.
Lakini katika vilabu tofauti nilivyopita kama Mtibwa under 20 kulikuwa na Shabanditi, walikuwa kina Baba Ubaya unawajua, walikuwa kina Eli Joseph, Geita Gold, kina Saido Ntibanzokiza. Lakini sasa hivi napata bahati pia nakutana kina Makambo, kina Yakuba, wananishauri, wananiambia una uwezo, unatakiwa kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufocus katika mazoezi, hakuna maajabu yoyote, ni kujituma tu.
Mchezaji gani kutoka Simba na Yanga mabeki, kwa upande wa mabeki ambao wanapata wakati mgumu sana akikutana na wewe? Hata game ikiisha wanakuambia bwana, Offen mwanangu, wewe balaa.
Binafsi sijapata kuambiwa hivyo katika mechi ya kukutana na wakubwa wao, lakini nafikiri wao wenyewe wakikaa, kwa sababu wanazungumza wenyewe, watakuwa wanakiri hilo.
Game gani unaifurahia zaidi kati ya Simba na Yanga, na ukikaa mwenyewe unasema ukireview hivi unaona nilifanya kazi?
Mechi ukiondoa tu Simba na Yanga, mechi zote lengo langu ni kufanya vizuri, lakini ninapofanya vizuri katika mechi husika nafurahi. Kama mechi ya Yanga nilicheza vizuri, nimefurahi sana.